Dozen Selection.
Hapo huyo ndo upumbavu wako na maana huwezi kupata bwana. Ubavu mkubwa bwana. Watu malize kwanza.
Sasa Baba Levo ushachelewa biriani mzee baba.
Ah? Ah, wasiliza kutoka mimi sio muhuni.
Maana Baba Levo ameingia hapo hivi, lakini cha kustaajabisha au cha kuhuzunisha bana, biriani lishalika. Yeye ndo anaingia bana. Anacheka cheka, lakini ndio hivyo sasa, biriani limeisha. Kuna nini? Nini hasa? Je, lipo ama ndo hivyo tena?
Kwa nini?
Umekula za uso mzee.
Biriani ilishaisha.
Amnaga wanawake mnakula sahani lote hilo. Ni wanawake au ni wanaume mmekaa hapo? Wewe nani wewe? Mbavu. Mpeni mtu koka. We are happy here. Kwa leo ilikuwa ni biriani day. Bana jamani, Mike mnataka mtu
Baba Levo
Unavamia vitu ambavyo sio kwako. Nini unavamiaje vitu vya kwako? Ni chupa lipo kubwa ili hapa, fungua ili hapa, gonga.
70% ya mademu waliopo hapa ni mademu zangu. Lina katambwe. Wewe lina kataa. Nikatae kama ulivyomkataa Makonde mpumbavu. Ole ni ole, we are happy, tuko hapa kwa ajili ya kuangalia kesho sherehe itakuwaje. Watu wamekula na nini. Mimi mke wangu aliona nichague mawili, nile nyumbani au nile kwa Nandy na nihamie kwa Nandy huko huko. Na kwa Nandy kuna Billnass, nikaona mambo yatakuwa ni magumu sana viongozi. So ikabidi nile kwanza, nimekula huo ugali wa nyumbani and then nimekuja huko kwa ajili ya kumaliza, kwa sababu biriani ina sehemu yake kwenye tumbo, hata ule nini, hata ule nguruwe mzima
Hii ni Birnandi, sio biriani, hii ni Birnandi.
inaitwa birinandi.
Birnandi. Hapo ile kule Birinenga.
Yeah.
Sasa tofautisha vitu viwili.
Basi mpeni mtu yai. Ni watata. All in all, I'm happy for that and tuna enjoy. Nani? Wapo na Billnass nimewaona majuzi, wiki iliyopita walikuwa wako wote wanatuletea mambo ya uongo. Ni mtu na mpenzi wake na wanazagamuana.
Umeona?
Wapi? Billnass alikuja kumchukua Nandy pale kwenye ile Nandy house. Nakwambia niliona ni mtu na mpenzi wake na mzagamuo unaendelea. Ni mzagamuano wa hali ya juu.
Baba Levo, acha ujinga.
Hiyo ni kweli. Sasa ngoja, mnamficha nani? Sasa hiyo ina ubaya gani hiyo? Ni mpenzi wake, na kama anabisha, toa password simu, tuangalie mtu wa mwisho kuchati naye ni nani.
Sasa wewe Baba Levo.
Toa password. Toa password simu. Mwambwamwe. Nani sawa, madeni ya nini? Toa simu, huyo mwizi ana simu. Leta simu mpumbavu. Umeona? Mimi bana kifua changu hakigandishi.
Baba Levo.
Nimeona vitu
Baba Levo. Haya mambo hayahusiki hapa.
yanahusika.
Haya mambo hayahusiki hapa.
Wewe ndo Nandy Festival. Si ndio huyo?
Nasema hivi. Nasema
Ndio mwenye mwe.
Baba Levo sani yako bwana.
Naomba ni cancel hii interview. Ni muda wa kujinga.
Unakaa chini una
Nenda kukaa kwenye Audi.
Audi.
Nina gari ya milioni 120 sio pesa.
Hebu twende kwa tukaone kwenye Audi.
Audi ni shilingi ngapi? Audi ni shilingi ngapi mbona? Audi ni shilingi ngapi? Mnatembelea stima nataka kukaribisha kuhusu Audi. Audi ni shilingi ngapi mpumbavu? Koka, nakuja kuinywa.
Wanasema umepaka rangi, umepaka rangi.
Ili koti nimepewa na Rayvanny. Nini? Hii koti ni jipya na mbona unakuwa unanipatia kimaisha wewe kijana. Afu Global mmekuwa mnatushambulia sana mimi na Diamond. Nini?
Wanakwambia kuna joto.
Hii ni fashion ndugu yangu. Haya makoti ya Rayvanny huwa yana mfumo, wakati wa joto anatengeneza baridi, wakati wa baridi anatengeneza joto.
Bimwenda anakwambia wewe muha ndo maana
Na wewe Bimwenda wewe mwambwamwe. Wewe oye. Bwana, jezi ya Simba kwa kweli ni basi, hataki kuongea mengi lakini ni kweli kabisa haina tofauti na gazeti na maandishi mengi. Sasa sehemu ya kutangaza jina la mchezaji ameweka mwaka wake wa kuzaliwa. Sasa itakuwaje kiongozi?
kumbe wale ni mwakake kuzaliwa.
Sijasema ni nani, unajua mnakuwa ni watata.
Ah, tuna ndio.
Wameweka hapa nani vunja bei.
Alafu huku chini karibu na makalio tena kuna jina lingine kwamba hilo kalio linaitwaje ile kalio? Foundation. Kwa kweli watawamaliza. Alafu sasa nawapeni exclusive. Zile jezi za Simba wamekopi kutoka kwenye timu ya Tunisia inaitwa Kappa.
Nendeni mkagugo sasa hivi, kaangalieni. Hizo jezi zilitumika mwaka 1999.
Kwa ni za zamani.
Timu inaitwa Kappa. Nendeni. Au ngoja, simu yangu sinayo hapa. Ngoja niwaonyeshe. Tuna Google. Kuna shida gani? Ngoja niwaonyeshe hapa. Timu inaitwa Kappa, Simba wameenda kukopi. Bwana nakuja tena website za mkeka. Simba wapata hizi hapa jezi. Umeziona hizi? Kappa hawa hapa. Umeona jezi hizi hapa? Si ndio jezi hizo, si ndio hizo?
Ndio.
Ni zenyewe sio zenyewe.
Zenyewe.
Si ndio zile zile? Wamekopi, si ndio Tunisia Kappa?
Tunisia ndio.
Sasa mmeona. Kwa sasa Simba ni kazi yao ni hiyo hiyo. Ni kunyankula nyankula mara huku anakopi kopi vitu na nini. Da Young African tuko vizuri na tunawasubiria. Tushawaambia tunachukua kombe kabla timu 10, mechi 10 hazijachezwa. Basi
Lakini jezi zimetengenezwa na Vunja Bei.
Mbona sasa hivi Diamond hajatengeneza nyimbo kabisa ya
nani?
Diamond.
Kutengeneza nyumba Diamond ilikuwa bado kidogo sana. Kidogo. Basi ni sidadili.
Lakini Baba Levo.
Baba Levo, mara mwisho ulikuwa na macho matatu, mara sasa hivi tunakuona una Samsung.
Nina simu aina 70, nabadilisha kila siku. Mimi nauza nanunua, hata gari yangu naweza nikauza nikanunua nyingine kwa sababu I have power. Nina hela, ninaweza kubadilisha, niko karibu na tajiri. Why not? Baada mtani kama mtaniangusha wa ndugu zangu.
Lakini umeziandama sana jezi za Simba wakati tajiri Vunja Bei kazitengeneza.
Mwijaku ndo kasema Simba watatoa jezi, Yanga mmetoa taulo.
Nani amesemaje?
Mwijaku akasema Simba watatoa jezi, Yanga mmetoa mataulo.
Yanga?
Wametoa mataulo.
Asa Mwijaku ni nani? Simba pale. Mwijaku si hanangwa tu. Barabara msichubue gari, msichubue gari, msichubue gari.
Oh, iko wapi hiyo gari? Iko wapi?
Msichubue gari.
Iko wapi?
Hii inaitwa macho manne wewe dada. Toka toka toka.
Macho manne.
Zoom macho manne.
Manne matatu.
This is ni manne kijana. Una wasiwasi gani? Hizi ndo gari ambazo na kuna watu wanataka kupiga baba nini? Mimi nikiamua kuuza nauza, nikiamua kununua nanunua kwa sababu I have money na mimi nafanya biashara, ni mfanya biashara. Mbona mnanifuatilia maisha yangu? Hiki alafu bado mnani kuweka bondi nikiweka sina tafuta hela mimi, yeye ametoa hata shilingi 10. Gari yake Shilole nilikuwa nikiigusa, kuipeka tu sehemu ni kelele, anapiga kelele, ananitangaza mji mzima. Na Shilole mimi naona kuna siku tutakuja kukorofishana naye, bonge mkubwa.
Lakini si ulisema sio bonge?
Bwana sani yako ndio hii hapa.
Nani Shilole?
Si ukasema tu na nini sijui.
Sasa mtu kama alimpa mtu hela, unaweza kupewa hela usiseme bonge, unaweza alinipa fedha, sasa utafanyaje kiongozi?
Kwa unataka kusema kwamba alikupa hela? Shilingi ngapi?
Na mimi nikishachukua fedha 40,000 tu nimtangaze kama sio bonge.
Alikupa shilingi ngapi?
Mambo ni mazuri sana. Basi sasa smoke maliza basi. Nije nichukue fedha. Ole ni ole, tuko kesho tutakuwepo hapa. Nataka niwaoneshe kesho ndio naigonga ile ngoma ambayo ya mapiano ambayo imefunga mstari wa mapiano Tanzania. Niliwaambia mle kwenye ile ngoma nimeimba kila aina ya mapiano. Cheza mapiano ngi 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 ngi, rudi kushoto pam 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 pam, pam, kulia den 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 den. Nimegonga mapiano zote.
Watu wanasema haijatembea Baba Levo.
Sasa wataimba nini wasanii wengine?
Haijatembea Baba Levo watu wanasema.
Ni sawa, kwani ngoma sinatembea hivyo kidogo kidogo inaenda au sio? Kwani mimi nimekuwa Diamond kama ukitoa leo ndo basi imeshafika mpaka Tunisia? Hamna. Inatoa hivyo kidogo kidogo itakwenda. Ngoma zangu zote zinaendaga hivyo na nashukuru Mwenyezi Mungu tunafanya vizuri.
Watu wanajiita maticha, wengine ma lecture, wewe ni nani?
Tutakutana kesho wewe. Ah, mimi ni fundi manyumba, umemsahau babu. Mwamba mara nikandamiza biliani. Niacheni ile biliani kijana. Tukutane kesho ndugu yangu kwa.